Na mtazamaji, washukiwa waliohusishwa na utekaji nyara wa kiongozi ama mwanablogu mashuhuri wa chama cha United Democratic Alliance cha William Ruto, Dennis Itumbi, wameweza kukamatwa sasa hivi. Dennis Itumbi mwenyewe amethibitisha maendeleo haya katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Amefichua kwamba watu hao walikuwa wamepanga kumdhuru na kumuumiza, na habari za kukamatwa kwao kumeleta hali ya utulivu. Nikirejelea taarifa fupi mtandaoni, police have arrested 15 individuals accused of abducting CAS Dennis Itumbi. Most of those arrested are police officers. They will be charged with abduction with intent to murder. Itumbi was badly beaten in the ordeal which left him with scars. Na hapo ikaweza kuchapishwa barua fupi iliyonukuu majina ambayo sitaweza kuyasoma ya wahalifu ambao walijaribu kumteka nyara Dennis Itumbi. Katika taarifa zingine imeweza kuibuka kuwa Mheshimiwa Raila Odinga, waziri mkuu wa zamani wa Kenya na mgombea urais wa Azimio la Umoja wa Kenya, amemkosoa vikali Rigathi Gachagua, naibu rais wa Kenya. Awali Gachagua alikuwa amefananisha serikali ya William Ruto na kampuni yenye hisa na magao. Kauli hii pia imevuta hisia za wanachama kadhaa wa chama cha United Democratic Alliance. Akizungumzia hili, waziri mkuu wa zamani wa Kenya Mheshimiwa Raila Odinga ameeleza kuwa inasikitisha sana kwamba naibu wa rais wa Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua anazungumza kana kwamba Wakenya hawalipi kodi ama ushuru kwa serikali sawa na naibu rais. Kenya inawatenga kutoka zamani. Gavana wa Nairobi Sakaja, ambaye zungumza kuhusu matamshi ya naibu rais wa Kenya, aliendelea kusema kuwa serikali chini ya Rais William Ruto, kuongeza kuwa Mkenya yoyote atachukuliwa kama Mkenya na serikali. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi za hivi punde? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.